Habari kwamba Mbosso kaondoka Wasafi ni habari ambazo zimekuwa zikienea kwa mitandao za kijamii na kufikia wakati huu naamini kwamba wengi hasa mafansi wa WCB wanajua kwamba Mbosso anaondoka Wasafi. Habari hizi zilikuja na Baba Levo mwenyewe ambaye alikuja na kusema kwamba Mbosso anatakiwa kuondoka Wasafi, na Baba Levo pia alisema kwamba Mbosso kwa maamuzi haya ya kuondoka Wasafi alitakiwa kulipa zaidi ya bilioni 1 ya Tanzania, lakini CEO wa Wasafi ama ukipenda nguli wa muziki wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz alikuwa amesema kwamba Mbosso alitakiwa kulipa zaidi ya bilioni 1, lakini kwa ajili tu ya nidhamu yake Mbosso pale WCB, Diamond alikuwa ameamua kumwachilia free, yani aende bila kulipa chochote, na akamwambia kwamba zile pesa ambazo angemlipa aende akafungue ofisi na kujianzia mambo yake mengine, hasa ikiwemo mambo ya muziki. Lakini sasa leo hii Diamond mwenyewe kupitia kwenye Instagram yake amesema kwamba Mbosso bado yuko WCB, kunradhi, Mbosso bado yuko WCB. Sasa wengi wa mashabiki walikuwa wanajiuliza mbona kwani habari hizi Baba Levo katoa wapi? Lakini inasemekana kwamba sasa Baba Levo baada ya kuona Instagram ya Diamond, ujumbe ambao Diamond ameweka pale kwenye Instagram, Baba Levo pia ameandika na kusema kwamba yeye hajasema kitu, na iwapo kuna chochote kinaenea kwamba yeye amesema kwamba Mbosso kaondoka Wasafi, basi hiyo itakuwa ni AI tu, ila yeye hajasema lolote. Huyo hapo ni Baba Levo. Lakini mtazamaji usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni basi bila shaka tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Ken wa Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.